Malishe 2024, bila wewe hatutoboi.
Ehe, msimu huu hapa wa Mama Lishe 2024, mshindi wa kwanza si mtu mwingine, amepatikana mama yetu anaitwa Bicheka Chiduo. Ameshinda mazawadi kede wa kede, tulikwambia ameshinda kiwanja kaondoka nacho, lakini mbali na kiwanja pale ameshinda freezer pia kutokea kwa wadhamini wetu, ameshinda michele, ameshinda pesa na vitu vingine kede wa kede. Hapa bwana, tuko nyumbani kwake, tulikuja kumtembelea the way ambavyo wanavyompokea na wamempokea kwa shangwe kweli kweli. Bicheka, hongera sana.
Asante sana, shukuru.
Ilikuwaje? Maana nasikia ni mara yako ya kwanza na ndio ushindi wako wa kwanza. Ulisikia wapi na ikawaje mpaka mwisho wa siku ukawa mshindi?
Bwana, mimi ni mpenzi sana wa kipindi cha East Kipenga Xtra. Naanzia Dadas mpaka Kipenga Xtra. Hasa nikaona tangazo pale. Nikaa na mwenzangu bibi huyu hapa tulikuwa tunaangalia kipindi cha michezo pale. Sasa nilipoona ile tangazo, yani kama kusema hapa Mwinjuma bwana nishindwe kwenda. Ngoja nione, ni kama kwa twende. Haya, kusikia siku ngana nafuata tangazo ili nipate namba za simu. Ngoja nikapata namba ya simu, nikapiga simu, akaniambia njoo Jumatano kwenye usaili.
Bicheka ndo mshindi wetu namba 1. Bicheka. Sio Bicheka yule.
Jamani, acheni Mungu aitwe Mungu.
Nini, kwa nini uwe wewe na sio watu wengine? Yaani ufundi ni ule upigaje pigaje? Nataka ni ujue huo ufundi wa ndani kabisa.
Mimi ufundi wangu na miaka 25 kule mandazi. Na miaka 25 katika fani hii ya kupika maandazi. Maandazi yangu mimi, watu wangu mimi na wateja wangu ndo hawa wateja wangu. Mwingine akisema maandazi yangu mimi basi ni bora ale kitu kingine asinunue maandazi kwa mtu mwingine. Mimi hapa naishi na wanangu, mabinti zangu wawili wa kike tu. Basi mimi ndo mama yao, mimi ndo baba yao, kodi nalipa mwenyewe, kila kitu, kila kitu ni mimi
Aha, manake kwamba hapa umepanga kwa muda gani?
nimepanga. Sasa hapa sasa na miaka 2.
Ah, miaka 2.
Hapa na miaka 2.
Ulikuwa na kiwanja hapo awali?
Sikuwa na kiwanja.
Ha! Hatimaye
Hatimaye nimetoboa.
umetoboa.
Naam.
Na tunakwambia bila wewe sisi hapa hatutoboi.
Bila sisi wewe utoboi. Ndio maana yake.
Inakuwaje kwaje? Kwa hiyo mwisho wa siku tutarajie nini? Kwamba mwisho wa siku tutarajie tunaanza kujenga kidogo kidogo hapa.
Sasa hapa ndo niwaambie wanangu sasa tujipange kidogo kidogo hivyo hivyo, wake hali yetu sio kubwa, kidogo kidogo tuanze tofali mbili tatu, mkajenge pale wanangu, angalau hata vyumba viwili.
Unawaambia nini hawa mamalishe wengine ambao wanaotarajia kushiriki tena kwenye mamalishe pale Kigamboni?
Wa jamani, kila mara tusikate tamaa. Kwa jinsi nilivyo jana mimi leo nilivyoamka asubuhi naondoka. Kwa sababu Mungu alikuwa anaumwa tumbo asubuhi nimeamka. Wewe tumbo hili nisiende nini? Yaani kidogo di cancel. Nikasema we mimi nishagali mandazi sijanunua ngano sipiki mandazi hapa afu nilale tu hata shilingi siingie. Ni bora shilingi yangu nisingie nikaimalizie huko mimi naondoka. Kwa hiyo kina mama wa maisha wenzangu, jamani msikate tamaa. Ukisema kusema kuna fursa, thubutu. Alafu utaona Mungu amekusimamia wapi.
Mama Lishe 2024, bila wewe hatuto.